Ibada yetu ya siku ya leo ni suala la kuwekwa kwenye nafasi ya kuikomboa familia. Kuwekwa kwenye nafasi ya kuikomboa familia. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Kuchaguliwa na Mungu kwa ajili ya kukomboa familia. Kuchaguliwa na Mungu kwa ajili ya kukomboa nyumba ya kwenu. Kuchaguliwa na Mungu kwa ajili ya kukomboa nyumba yako. Haleluya. Kuchaguliwa na Mungu kwa ajili ya sehemu ya baraka, sehemu ya ukombozi kwa ndugu zako kwenye familia. Kuchaguliwa na Mungu kwa ajili ya kukomboa ofisi unayofanyia kazi. Chaguliwa na Mungu kwa ajili ya eneo unalofanyia biashara, kwa ajili ya kukomboa. Haleluya. Mungu akikuinua unakuwa na neema hadi ya wengine kusaidika. Haleluya. Haleluya. Kuwa wa baraka kwa wengine. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Naomba nisomee hiyo Mambo ya Nyakati 7 mstari wa 14.
Nasoma kwa msaada wa Bwana.
Aha.
Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu,
Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu
watajinyenyekesha
watajinyenyekeza na kuomba
na kuomba na kunitafuta uso
na kunitafuta uso
na kuziacha njia zao mbaya,
na kuziacha njia zao mbaya, basi
basi nitasikia kutoka mbinguni
nitasikia kutoka mbinguni
na kuwasamehe dhambi yao
na kuwasamehe dhambi zao
na kuiponya nchi yao.
Na kuiponya nchi yao. Haleluya. Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu. Bwana Yesu asifiwe. Ndani ya familia, ndani ya mji, Mungu anaangalia wale walio wa kwake. Hajasema ikiwa watu wataniomba watajinyenyekeza kwangu, hapana. Akasema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu, watu wa kwake walioitwa kwa jina la kwake. Haleluya. Ndio maana ikasema kuwa sehemu ya ukombozi wa wengine, kuchaguliwa na kuinuliwa, kukomboa familia, kuchaguliwa na kuinuliwa, kukomboa mji. Haleluya. Mungu anachokiangalia ni yule wa kwake aliyeitwa kwa jina lake. Kama kuna wengine wapo watasaidika na kutembea kwa neema ya yule wa kwake aliyeitwa kwa jina lake. Yule wa kwake aliyeitwa kwa jina lake akisimama vizuri, wale wengine watasaidika kupitia huyo mtu. Lakini asiposimama vizuri, wale wengine pia wataangamia kupitia kwa sababu ya huyo mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unapoishi katika maisha ya uchamungu, unaposema mimi ni mwana wa Mungu, mimi ni mtumishi wa Mungu, ujue kwamba ukiinuka wewe na Mungu akisikia sala zako na maombi yako, ukapata kibali machoni pa Bwana, hautaheshimika tu wewe, Mungu ataiheshimisha familia yako. Haijalishi ndani ya familia kuna wengine hawamchi Mungu, lakini watatembea kupitia kwa ile neema uliyoibeba wewe. Watavuka kwa sababu ya ile neema uliyobeba wewe. Maana Mungu anachoangalia, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu, watu wangu. Mungu ni wa watu wote, lakini akasema wale wa kwangu walioitwa kwa jina langu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Si hapa kuna mtu yuko wa ukoo wa kwa fulani, huyu ni ukoo wa kwa Shirima, huyu ni ukoo wa kwa Mwandri, huyu ni ukoo kwa Mari. Haleluya. Huyu ni Mushi, huyu ni Mosa. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu ni Mata. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Kwa hiyo sasa anatambulika ni mwanaukoo. Sasa ndani ya mwanaukoo kuna mwanafamilia. Haleluya. Haleluya. Mfano tu nitolee mfano ukoo wa kwa Mmari. Haleluya. Au ndio mtainua au nitolee huko kwetu ukoo wa Molel. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ukoo kwa Molel. Lakini sasa ndani ya hao kwamba wote ni ukoo kwa Molel. Hapo sasa haijatosha hapo. Uchambuzi unafanyika tena, familia ya kwa fulani. Familia ya kwa Ibrahimu ni ukoo wa Molel, lakini itatafutwa familia ya kwa Ibrahimu ndani ya huo ukoo. Ndio maana Mungu akasema ikiwa watu wangu, watu wote ni wa kwake, lakini akasema walioitwa kwa jina langu, maana walioitwa kwa jina lake ni wachache. Ndani ya familia anaweza kuwa hata mmoja, wanaweza kuwa hata wawili. Ndani ya mji anaweza kuwa hata mmoja, ndani ya ofisi anaweza kuwa hata mmoja. Wanakuwaga wachache, wote ni wa Mungu, lakini walioitwa kwa jina lake wanakuwaga wachache. Hasa anasema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekeza na kuomba na kuacha njia zao mbaya, nami nitasikia kuomba kwao, nami nitasikia maombi yao, nami nitaiponya nchi yao. Pigia Bwana makofi na vigelegele.
Amen.
Bwana akasema kwa ajili yako Bwana anaweza iponya familia. Kwa ajili ya maombi yako Bwana anaweza kuwasaidia ndugu zako. Kwa ajili ya maombi yako Bwana anaweza iponya familia yako. Kwa ajili ya maombi yako Bwana anaweza ponya ofisi unayofanyia kazi. Kwa ajili ya maombi yako Bwana anaweza ponya eneo unalofanyia kazi. Baraka zinaanza kuonekana, neema inaanza kuonekana. Kwa sababu gani? Hapo kuna mtu wa Mungu aliyeitwa kwa jina la Bwana. Hasa Mungu anatazama lile jina lake lililo pale, anatazama lile jina lake lililo pale. Lazima atashusha neema pale, lazima ataachilia kibali pale. Kwa sababu gani? Pale kuna anayemwakilisha, anayeitwa kwa jina lake. Haleluya, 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 haleluya.
Amen.
Wangapi wananielewa? Wangapi tuko pamoja?
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo ukisimama katika habari ya kuomba, hautazami tu wewe peke yako. Ukiomba baraka, sio baraka za kwako tu peke yako. Wewe utabarikiwa, lakini lazima kupitia wewe kuna watu watainuka.
Amen.
Kupitia wewe kuna watu hizo baraka watazipata.
Amen.
Kupitia wewe kuna watu hiyo neema wataipata.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndivyo inavyokuwa. Kusimama kwako, kuna wengine watasimama. Kuanguka kwako, kuna wengine wataanguka. Sasa ni bora wewe ubaki kusimama, kama vile mikono ya Musa ilivyokuwa juu, Waisraeli wanaendelea kushinda. Ikilegea kidogo, Waisraeli wanashindwa. Sasa wewe unapaswa kuwa hivi kwamba unaendelea kusimama kwenye maombi, unaendelea kusimama kumcha Mungu, unaendelea kusimama katika viwango vya juu vya baraka, ili kwamba kuna wengine waendelee kubarikiwa kwa ajili yako.
Amen.
Ujue nyuma yako umewabeba wengine.
Amen.
Ujue nyuma yako umeshikamana na wengine.
Amen.
Ujue nyuma yako uko na wengine.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kama kuna kitu cha uharibifu hujaanza kufanya, kabla hujaanza onyesha maringo kwa mambo ya kumcha Mungu, unapaswa ukumbuke na walioko nyuma yako. Ndio maana siku wewe umefunguliwa, unashangaa mwingine anasikia ushuhuda wako, akisikia ushuhuda wako anakufuata na yeye anafunguliwa. Ndio maana huyo alikuwa nyuma yako, huyo alikuwa anasubiri wewe ukishatendewa yeye anatendewa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unaweza kuwa usimjue ambaye sasa yuko nyuma yako, Anahitaji msaada kupitia wewe, lakini siku ukitendewa muujiza utamfahamu. Siku ukitendewa muujiza utamfahamu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tukisimama hatusimami kwa ajili yetu tu, tunasimama pia kwa ajili ya wale walioko nyuma yetu, kwa ajili ya wale wanaotutegemea, kwa ajili ya wale wanaotuhitaji.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tuko pamoja wana wa Mungu.
Amen.
Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekeza na kuomba. Mungu haangalii watu tu, watu wote ni wa kwake, ila kuna walioitwa kwa jina lake.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Penda kuitwa kwa jina la Mungu. Walioitwa kwa jina langu, hao wakijinyenyekeza, wakikubali tu kujinyenyekeza, wakaniomba na wakakubali kuacha njia zao mbaya, hapo mimi nitasikia maombi yenu.
Amen.
Hapo mimi nitaponya hiyo nchi.
Amen.
Hiyo nchi haina watu, si watu wote wa hapo ni wameitwa kwa jina lake, lakini anatazama wale wachache walioko ndani ya ile nchi walioitwa kwa jina lake. Kwa hiyo kuna baraka zinashuka kwenye nchi kwa ajili ya wale walioitwa kwa jina la Bwana.
Amen.
Kuna neema inashuka mahali unafanyia biashara kwa ajili yako wewe ulioitwa kwa jina la Bwana.
Amen.
Kuna kibali inashuka kwa ofisi unayofanyia kazi kwa ajili ya wewe ulioitwa kwa jina la Bwana.
Amen.
Kuna neema inashuka mashuleni kwa ajili ya mtoto wako aliyeitwa kwa jina la Bwana.
Amen.
Kuna kibali kinashuka mahali kwa ajili ya mtu mmoja tu aliyeitwa kwa jina la Bwana.
Amen.
Kuna basi hata kama kuna ajali imeandaliwa linaweza kufika salama kwa ajili ya mtu mmoja aliyeko huko ameitwa kwa jina la Bwana.
Amen.
Wengine wanakuwa salama kwa sababu mtu mmoja tu aliyeitwa kwa jina la Kristo.
Amen.
Mtu mmoja tu aliyeitwa kwa jina la Kristo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Sasa kwenye ile ardhi unayoishi Mungu anaachilia baraka kulingana yule mmoja aliyeitwa kwa jina lake, kulingana na yule mmoja ambaye ni wa kwake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Vile wewe unaenda lipa ada ya mtoto wa kwako, unamsumbukia mtoto wa kwako, na yeye hivyo hivyo anakusumbukia wewe kwa sababu wewe ni mtoto wa kwake.
Amen.
Kwa sababu umeitwa kwa jina lake.
Yes.
Hivyo hivyo unavyowasumbukia walioitwa kwa jina lako, hivyo hivyo na yeye anavyoachilia neema, maana umeitwa kwa jina lake.
Amen.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen.
Vile wewe unakumbuka wa kwako na Mungu anakumbuka wa kwake, ambaye wa kwake ni wewe hapo.
Amen. Amen.
Vile unavyokumbuka watoto wako, na Mungu anakukumbuka wewe mtoto wake.
Yes. Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Vile wewe unavyosumbuka kwa ajili ya watoto wako, ndivyo hivyo na Mungu anavyosumbuka kwa ajili yako.
Amen.
Maana wewe ni mtoto wake.
Amen.
Umeitwa kwa jina lake.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Kama umenielewa pigie Bwana makofi.
Yes.
Amen.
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 Walioitwa kwa jina langu watajinyenyekeza na kuomba. Anaangalia wa kwake, anaangalia wa kwake. Kwa kuanzia leo jua ya kwamba unapoomba kuna watu nyuma yako utawakomboa. Unapoomba kuna mamia ya watu wapo nyuma yako. Ukitendewa muujiza kuna mamia ya watu watausikia huo muujiza, watakombolewa kupitia huo muujiza. Haleluya.
Amen.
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 Tuko pamoja wana wa Mungu.
Amen.
Kuna muujiza ukitendeka kwako, si kwako tu, kuna wengine watatembelea kwa huo muujiza.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Maana Bwana anasema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu, wewe ujue kwamba umeitwa kwa jina la Bwana.
Yes. Amen. Amen.
Umeitwa kwa jina la Bwana.
Amen.
Unapotembea umelibeba jina la Bwana.
Yes.
Lazima Bwana akutendee kwa sababu ya kuliheshimisha jina lake.
Amen.
Kuna vitu hatufanyiwi kwa sababu ya sisi, tunafanyiwa kwa sababu ya jina lake. Sijui kama hiyo umenielewa.
Amen.
Anatufanyia kwa sababu ya kulitetea jina lake. Tumelibeba jina lake. Unaenda asubuhi kwenye biashara yako, mauzo yatapanda kwa viwango vya juu, si kwa sababu ya matendo yako mema, ni kwa sababu ya unyenyekevu wako na kwa sababu ya lile jina. Maana yeye analitazama lile jina lake. Jina lake limebebana na baraka. Jina lake ni jina la mafanikio. Jina lake lina uwezo kuliko majina yote. Ndio maana Biblia inasema akamkirimia jina lipitalo majina yote.
Amen.
Kwa vitu vyote vya mbinguni na duniani lazima viwe chini ya hivyo hilo jina, ambaye ni jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Kwa hiyo ukiwa kwenye biashara umelibeba jina la Yesu Kristo, kinachotendeka ni kwamba mauzo yatapanda kwa sababu ya hilo jina lina mamlaka.
Amen. Amen.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen.
Kazini mambo yataenda vizuri maana hilo jina lina mamlaka. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Endelea mwana wa Mungu.
Mstari wa 15. Sasa macho yangu yatafumbuka.
Sasa macho yake yatafumbuka.
Na masikio yangu yatasikiliza maombi ya watu waombao mahali hapa.
Na masikio yangu yatasikiliza maombi ya watu waombao mahali hapa. Aha.
Mstari wa 16. Maana sasa nimeichagua nyumba hii.
Maana sasa ameichagua nyumba hii Na kuitakasa.
na kuitakasa. Ili kwamba jina langu lipate kuwako huko milele.
Ili kwamba jina lake lipate kuwako milele.
Yatakuwako na macho yangu.
Yatakuwapo na macho yake.
Na moyo wangu daima.
Na moyo wake daima utakuwepo kwenye hii nyumba.
Nawe ukaende mbele yangu.
Haleluya. Mungu anamwambia Sulemani, vile Daudi alivyoenda mbele zangu kwa ukamilifu, akashika sheria zangu kwa ukamilifu, kama vile nimeenda na Daudi, vile nitakavyoenda na wewe Sulemani.
Ufanye sawasawa na vyote nilivyokuamuru.
Ufanye sawasawa na vyote nilivyokuamuru.
Na kuzishika sheria zangu.
Na kuzishika sheria zangu.
Na hukumu zangu.
Na hukumu zangu.
Ndipo nitakithibitisha kiti cha enzi cha ufalme wako.
Haleluya. Rudia hapo.
Ndipo nitakithibitisha.
Ndipo nitakithibitisha
kiti cha enzi cha ufalme wako.
Kiti cha enzi cha ufalme wako. Kulithibitisha ni kwamba kwanza kulitambulisha, pili kulisimika, watu wote wafahamu, kulisimamisha kiti cha enzi cha ufalme wako. Aha.
Kama nilivyoagana na Daudi.
Kama alivyoagana na Daudi Baba yako.
baba yako. Nikisema, hutakosa kuwa na mtu.
akisema, Hutakosa kuwa na mtu
wa kutawala katika Israeli.
Wa kutawala katika Israeli.
Lakini mkigeuka.
Haleluya, haleluya. Hautakosa kuwa na mtu atakayekuwa na cheo, atakayetawala katika Israeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Hautawahi kosa mtu mwenye atakaa kwa hiyo kiti cha utawala. Kwa nini leo tusimwite Mungu? Hata mimi namwambia Mungu kitu kimoja tu, kwamba fursa yoyote inatokeza, neema yoyote inashuka, watoto wangu wa madhabahu wakae wa kwanza.
Amen. Yes. Amen.
Fursa yoyote inatokea, neema yoyote ikishuka juu ya mji, chochote kinachotokea, watoto wangu wa madhabahu wakae wa kwanza.
Amen.
Wewe ukawe wa kwanza na wengine wafuate.
Napokea hiyo neema.
Wewe ukawe wa kwanza na wengine wafuate.
Napokea.
Pokea hiyo kwa jina la Yesu.
Napokea hiyo neema.
Pokea hiyo kwa jina la Yesu.
Napokea.
Ukawe wa kwanza na wengine ndio wafuate.
Ndio.
Kwenye kila kitu ukawe wa kwanza.
Amen.
Jina lako likajulikane kuwa wa kwanza.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Mimi ninamwambia Mungu ya kwamba mtoto wangu yeye akawe wa kwanza, chochote kinatokea.
Amen.
Haleluya, akawe wa kwanza.
Yeah.
Akatambulike, akawe wa kwanza, na Mungu akakuheshimishe.
Amen. Amen. Yes.
Mungu akalitambue hilo, na Mungu akayasikia hayo maombi yangu.
Amen. Amen.
Chochote kinatokea, wewe uwe wa kwanza.
Yeah. Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Fursa yoyote inajitokeza, chochote kinajitokeza chenye faida, nafasi yote ikijitokeza, basi wewe na nyumba yako mkawe wa kwanza, basi mtoto wako akawe wa kwanza, basi ukatafute wewe wa kwanza, kwa neema ya Mungu, kwa kibali cha Mungu, ukawe wa kwanza kwa jina la Yesu.
Yeah. Amen. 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 Yes. Amen. Napokea.
Ninamuomba Mungu ikatendeke hilo.
Amen.
Hata mtoto wangu wa kiroho atakainuka kwenye madhabahu, akienda kuhubiri injili kwa mji mwingine, neema aliyokuwa nayo baba yake na kwake ikawepo.
Amen. Amen. Ikawa hivyo.
Yule Mungu wa baba yake ukawe Mungu wake. Yule Mungu wa baba yake akawe Mungu wake.
Amen. Amen.
Ile neema ikawa kwake.
Napokea.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Vile baba yake anatikisa mji, naye akaenda kutikisa kwa jina la Yesu.
Yes.
Maana Mungu wa baba yake ni Mungu wake.
Amen. Yeah.
Haleluya.
Amen.
Na mimi ninakwambia, ukienda kazini, ukienda kwenye biashara, ukifuga, ukilima, Mungu wa baba yako ni Mungu wako akakufanikisha.
Ndio. Yes. Yes. Ndio. Yes.
Mungu wa baba yako ni Mungu wako akakufanikisha.
Amen. Amen.
Ukaenda na kibali kinakotoka kwa baba yako.
Napokea.
Mungu wa baba yako ni Mungu wako.
Napokea.
Mungu wa Ibrahimu alikuwa Mungu wa Isaka, akawa Mungu wa Yakobo.
Amen.
Na wewe pokea hiyo neema.
Amen.
Mungu wa baba yako Eliya Mtishbi akawe Mungu wako.
Yeah.
Mungu wa baba yako Eliya Mtishbi akawe Mungu wako, akakufanikisha na kukutendea mema yote, akakufanikisha na kukutendea mema yote, asikupungukia kwa jambo lolote, bali neema na baraka zikawe kwako.
Napokea. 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 Amen. Yes.
Haleluya, haleluya, amen, amen, amen.
Amen. Amen. Amen. Amen. Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Yakobo alimwambia Isaka, Isaka akasema, mbona umekuja mapema hivi?
Ndio. Ndio baba. Amen.
Umepata mawindo mapema hivi?
Amen.
Yakobo akasema pointi moja, Mungu wako alikuwa na mimi, akaniwezesha nikapata mawindo haraka.
Yeah. Amen. Amen.
Oh, ukienda kwenye biashara, Mungu wangu akawe Mungu wako, akawe pamoja na wewe, ukauze na kurudi na faida mapema sana.
Yeah. Amen. Amen.
Biashara ukauze na kurudi na faida mapema sana, mzigo huo ukaumalize mapema sana.
Amen. Yes. Amen.
Ukiambiwa imekuwaje, unasema Mungu wa baba yangu alikuwa pamoja na mimi.
Amen.
Mungu wa baba yangu alikuwa pamoja na mimi.
Amen. Amen.
Mungu wa baba yangu Eliya Mtishbi alikuwa pamoja na mimi.
Amen.
Haleluya, haleluya, amen.
Amen. Amen. Amen.
Mungu wangu akakutendea wepesi kwenye kila jambo.
Na ikawa hivyo.
Mungu wangu akakutendea wepesi kwenye kila jambo.
Ikawa hivyo.
Mbona imekuwa hivi? Mungu wa baba yangu alikuwa pamoja na mimi.
Ndio.
Hilo ndio jibu wa kuwajibu wale ambao ni watesi, wale watakao kuuliza.
Amen. Amen.
Jibu tu fupi ya kwamba imekuwaje umemaliza mzigo, imekuwaje umepata kazi, imekuwaje umepata hiyo nafasi.
Yeah. Amen. Amen. Amen.
Mungu wa baba yangu alikuwa pamoja na mimi.
Amen.
Mungu wa baba yangu alikuwa pamoja na mimi.
Amen.
Mungu wa baba yangu alikuwa pamoja na mimi.
Amen.
Pokea hiyo neema.
Pokea.
Amen.
Amen.
Inawezekanaje umevuka?
Yeah.
Mungu wa baba yangu alikuwa pamoja na mimi.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Elisha wakati alipokuwa na vazi la Eliya, alichofanya ni kitu kimoja.
Yeah. Amen.
Wakati ako na hiyo vazi, alafu anakorudi kuna mto Yordani, akasema atawezaje kuvuka?
Amen. Amen.
Akalichukua ile vazi, akalipiga kwenye yale maji, akasema uko wapi Mungu wa Eliya?
Yeah.
Maji yakagawanyika.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Ukienda kwenye biashara ujue una vazi la Eliya.
Ndio.
Ukienda kazini ujue una vazi la Eliya.
Ndio.
Ukienda ofisini ujue una vazi la Eliya.
Yeah.
Ukiona changamoto yoyote, piga maji, sema uko wapi Mungu wa Eliya?
Yeah. Amen.
Ukikutana na majaribu, uko wapi Mungu wa Eliya?
Amen.
Uko wapi Mungu wa Eliya? Na ijulikane hivi leo, Mungu wa kweli ni yupi?
Amen. Yeah. Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Mungu wa kweli ni yupi?
Yes.
Wa kuabudiwa ni yupi?
Ndio.
Ni Mungu wa Baali au ni Mungu wa Eliya? Ikajulikana ya kwamba wa kuabudiwa ni Mungu wa Eliya, wa kutukuzwa ni Mungu wa Eliya.
Amen. Amen.
Uko wapi Mungu wa Eliya?
Amen.
Akajitokeze kwa maisha yako, akajitokeze kwenye kazi yako, akajitokeze kwenye kazi yako.
Yes. Napokea. Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Asubuhi kuna mtoto wangu akanipea ushuhuda.
Yes.
Alikuwa amechoka, amehuzunishwa sana, amekata tamaa.
Yes. Ndio.
Akaniambia, baba, nimejua ya kwamba pale ninapoona kuchoka, nimekata tamaa, nikawaza nikapiga sehemu moja tu, lakini nikasema Mungu wa Eliya niongoze. Uko wapi Mungu wa Eliya? Mbona naona kama umeniacha? Hiyo simu moja ikaleta majibu ya kazi yake.
Yes.
Hiyo simu moja ikaleta majibu ya maswali yake.
Amen.
Hiyo simu moja ikaondoa huzuni, ikaleta furaha.
Amen.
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 Unaweza piga simu mahali kuulizia, ghafla unaambiwa njoo kuja kwa kazi, tulikuwa tunataka kukupigia na wewe ulikuwa umeshanyong'onyea, Mungu hajanisikia, Mungu hajanijibu. Hiyo neema ikawe kwako kwa jina la Yesu.
Amen.
Pale unapoona kushindwa, Bwana akakuinue kwa jina la Yesu.
Amen.
Pale unapoona kuchoka, Bwana akakuinue kwa jina la Yesu.
Yes. Amen.
Usiangalie watu watakusemaje, watacheka kwa maisha yako, watakudharau. Kuna siku dharau zitakoma.
Amen.
Kuna siku aibu itakoma.
Amen.
Kuna siku fedha itaondoka.
Amen.
Kuna siku aibu itakoma.
Amen.
Kuna wakati wa kulia, kuna wakati wa kufurahi.
Ndio. Yes.
Kila jambo na wakati wake.
Ndio.
Ukiona kuna wakati umehuzunika, ujue furaha inakuja.
Amen. Yes.
Furaha inakuja.
Amen.
Furaha inakuja.
Amen.
Furaha inakuja.
Amen.
Ukiona kuna wakati umelala njaa, ujue shibe inakuja.
Yes. Amen.
Ujue shibe inakuja.
Amen.
Pokea hiyo neema.
Pokea.
Amen.
Amen.
Mungu wa baba yako Eliya Mtishbi akakutendea mema.
Amen.
Mungu wa baba yako Eliya Mtishbi akakutangulia popote unakoenda.
Na ikawa hivyo.
Akakuongoze popote unakoenda.
Amen.
Musa alimuuliza Bwana ya kwamba wewe ulisema ya kwamba uso wako utaenda pamoja nami.
Ndio. Yes. Ndio.
Uso wako utaenda pamoja nami. Akaambia Bwana, na wewe umesema unalijua jina langu. Umesema unalijua jina langu na ukasema uso wangu utaenda pamoja nawe. Uso wako usipoenda pamoja nasi, usituchukue kututoa hapa. Maana afadhali tubakie hapa, isije ikasemekana Mungu wao aliwatoa hapa tukaenda kuaibika huko kwa nchi ya watu. Lakini ulisema uso wako utaenda pamoja nami. Oh, Bwana akamwambia Musa, usiogope, uso wako, uso wangu utaenda pamoja nawe.
Amen.
Utaenda pamoja nawe.
Amen.
Musa alisema siondoki hapa bila kwenda na Bwana.
Yes. Amen.
Nawe ninaachilia hiyo neema kwako.
Amen.
Ukipiga hatua Bwana akuwe pamoja na wewe.
Napokea.
Ukipiga hatua Mungu wa baba yako Eliya Mtishbi akuwe pamoja na wewe.
Amen.
Ukipiga hatua Mungu wa madhabahu akuwe pamoja na wewe.
Amen.
Akakutendea yote, akakufanikisha yote, akakuponye, akakuheshimishe.
Yes. Yes. Amen.
Pokea hiyo neema ya kufushwa.
Napokea.